Tusomee kitabu cha Ezekiel
Read for us the book of Ezekiel,
37
chapter 37,
mstari ni wa kwanza na kuendelea.
verse 1, and go downwards.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Asante.
The hand of the Lord was upon me, and carried me out in the spirit of the Lord, and set me down in the midst of the valley which was full of bones, and caused me to pass by them round about. And behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Again he said unto me, Prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. Thus saith the Lord God unto these bones, Behold, I will cause breath to enter into you, and ye shall live.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi inaweza kufanya mtu
Sin can make someone
afanane na mifupa,
to look like bones.
mifupa iliyotupwa.
Bones which are thrown away.
Mimi nilifanyika kuwa mifupa
I was made a bone
kwa sababu ya kudharau mzazi.
because of despising a parent.
Mifupa mikavu iliyotupwa, mifupa
Dry bones that have been thrown away. Bones
imetafunwa na fisi
have been eaten by the hyenas and they have been left there.
ikaachwa huko. Umbwa naye wametafuna, wameshindwa.
They have eaten and they are unable to.
Sasa Mungu anasema, anamwambia yule nabii atoe unabii.
So God says, he tells that prophet to prophesy.
Je, mifupa yaweza kuishi?
Can these bones live?
Hiyo ni mimi sasa.
Now that was me.
Mhubiri anatoa unabii.
A preacher was prophesying.
Mimi nimepatikana kanisani nikiwa na hali mifupa, mimi mwenyewe nimekauka, hamna mema inayoingia kwangu, hakuna uzuri wowote, hata nikaomboa sibadiliki, maana nimekuwa mifupa.
I have been found in church being a state that was bony. I myself, I was bony. There was no good thing coming to me. There is no goodness. Even if I'm told I do not change because I've become bones.
Unabii inasema mifupa yanaweza kuishi,
Our prophecy says that bones can live again.
yanaweza kuishi.
Bones can live again.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio sasa nikawaza, kilichofanya niwe mifupa ni nini?
That's when now I thought, whatever made me to become bones, what was it?
Nitafuta kazi hapa Mombasa miaka 10.
I sought for employment in Mombasa for 10 years.
Natoka Likoni na mguu mpaka Magongo,
I lived Likoni on feet to Mombasa.
nakuja kutafuta angaa kazi yoyote.
I've come at least to look for any kind of work.
Mwaka wa 75 nisipate hata mahali,
In the year 1975, I did not get even a place.
mifupa.
Bones.
Tena narudi Likoni na miguu na sijakula lunch, mifupa mikavu.
Then I go back to Likoni on foot, and I've not eaten lunch. Dry bones.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mifupa.
Bones.
Je, mifupa wanaweza kuishi?
Can bones live?
Unabii ulipotimia nikaungama hii dhambi.
When the prophecy was fulfilled, I confessed this sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mishipa zikarudishwa,
That's when now the flesh came back
ngozi ikafinika,
and the skin covered
pumzi ikafanywa,
and the breath was made.
nikawa nafsi hai.
Then now I became a living soul.
Ndio nikaanza kupata kazi, ndio nikaanza kuvaa nguo, ndio nikaanza kukaribishwa.
Then now I got employment. Then now I could now dress. Then I started being welcomed.
Huyo dada mwenyewe huyo wa chooni
That wife I had married in the toilet,
niliishi naye huko Digo huko, watu wa kwao wasije wakanipata, nitanyang'anywa yeye.
I lived with her in Digo, and so that her relatives might not find me. She might be taken away from me.
Nakumbuka swali ya missionary pale, huyo mkeo umeshalipa?
I remember missionary's question, "Have you paid dowry for your wife?"
Nikamwambia baba bado.
I told her father, I have not.
Akaniuliza kwa nini?
Then he asked why.
Nikamwambia mimi sina kazi.
I told her I don't have a job.
Akanipeleka kwa mzee Mnyambu.
He took me to Elder Mnyambu.
Sasa kila upatacho peleka kwa huyo mzee.
So whatever you get, take to this elder.
Niliweka pesa hapa mpaka ikafika 7,000, ndio nikaenda kununua ng'ombe kule.
I saved money until I got 7,000. Then I went and bought a cow
Baada ya miaka 10 ndio nikapeleka kulipa.
after 10 years, and I took it for dowry.
Nikarudi akasema, enda tena hapo hapo, nina kitabu changu naandika.
I came back and he said, "Go right there again. I have my record I keep."
Nikafikisha 10,000, ndio nikarudi kulipa tena, ndio nikawa mtu aliye hai.
Then I got 10,000. Then I went back and paid again. Then now I became a living soul.
Leo nina mke ambaye sidaiwi.
Today I have a wife.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo sidaiwi
I don't owe anything
kwa sababu ya kuongozwa hapa.
because of being guided here.
Mifupa sasa amewekewa nyama, amewekewa kila kitu.
The bones now, they got the flesh. Everything has been put back.
Sasa mifupa yanatembea, mifupa anaweza kwenda kuhubiri, mifupa amekuwa nafsi hai, mifupa anaweza kuombea mtu.
Now the bones are now walking. The bones now can go and preach. The bones now has become a living soul. The bones can now pray for someone.